Ndoa inaanguka. Hakuna dawa, hakuna uchawi, hakuna jambo lolote utalifanya. Wakati mtu hana tena Mungu ndani mwake, ni mfano, yuko tayari kufanya chochote anataka, kwa sababu yeye ndio amekuwa Mungu wa maisha yake, na huyo Mungu hayuko tena. Wakati neno la Mungu haliko ndio linaongoza, mila yako ndio inaongoza, tayari misingi imeanguka, kwa sababu msingi wa ndoa sio mila yako. Msingi wa ndoa ni neno lake Mungu. Na wanasema kwetu hawafanyagi hivi, mama yangu hakuwa anafanya hivi, baba yangu hakuwa anafanya hivi, hii sio kawaida katika maisha ya leo. Hizo sio misingi za ndoa. Misingi za ndoa ni ya kwamba Mungu amesema. Na ukishaona hizo dalili wakati wowote, wakati Mungu akusaidia na neema ya Bwana kuwa juu yenu, hiyo ndoa itaanguka.
Wow.
Kwa sababu ndoa inasimama kwenye misingi za ndoa. Na hizo misingi, kama vile nimesema hapo mbeleni na hizo siku za mbele, ni ya kwamba utazipata fasi zote, lakini msingi wenyewe hadi siku ya leo unasimama katika wapagani, katika Wakristu, katika dini zozote, ni msingi wake Mungu. Wakati Mungu hayupo, kunakuwa na shida. Haijalishi wewe ni ya dini gani, wewe ni ya rangi gani, wewe ni mtu wa aina gani. Wakati Mungu hayuko kunakuwa shida. Sasa wakati mtu anakuambia hata Mungu atanielewa,
Sio mimi ndio wa kwanza.
hata Mungu atanielewa.
Mungu ataelewa.
Mungu anakuwa mtani wako yani. Mungu anakuwa mjomba yako.
Hata muelewa.
Mungu anakuwa rafiki yako. Mungu anakuwa mwenzako. Hata Mungu atanielewa. Yaani inakuonesha ya kwamba sasa mtu haogopi Mungu, ataogopa nani? Ataogopa nani? Mungu atusaidie.
Kabisa.
Nasema haya, nataka niweke misingi sawa sawa. Hatujasema ya kwamba hakuna visababu vya kwenda kwa divorce. Viko na ni kimaandiko,
Na kwa nini tu watu lazima wapende divorce? Kwani hawezi toa hiyo neno divorce?
lakini sio mapenzi ya Mungu kwenda kwa divorce. Na nitarudi yale nimesema wakati mwingine. Mungu hakuwapatia talaka. Musa ndio amewapatia talaka.
Ndio, hapo kabisa kunapaswa kuwa wazi.
Mungu hakuwapatia talaka. Na Yesu akawaambia Musa aliwapatia talaka kwa sababu ya moyo wenu migumu. Mungu hakuwapatia talaka, msije mkamwambia Mungu ndio ameongoza talaka. Mungu hajawahi kuongoza talaka. Jambo lingine tunaona katika misingi, ndoa iheshimiwe na kila mtu. Iheshimiwe na baba yako, iheshimiwe na mama yako, iheshimiwe na mjomba wako, na iheshimiwe na wakimu na judge. Huyo mwenye atakupatia talaka, je, anamheshimu Mungu ama anaheshimu sheria ya nchi yake? Ndiyo, mawakimu ni watumishi wa Mungu, lakini wakati wanatenda kinyume cha mapenzi ya Mungu ni makosa, kwa sababu wanajua ya kwamba juu yao kuna Mungu mkuu na wataulizwa maswali. Mungu atusaidie kabisa katika hiyo hali.
Roma.
Ya, naona mtumishi alikuwa na swali lingine hapo. Utusaidie mtumishi.
Kuna swali lingine mchungaji.
Ya.
Asante sana kwanza kwa kuweza kujibu kwa hiyo swali.
Ya.
Ni kwamba watu tunapaswa kuelewa kwamba divorce haiko mwa mipango ya Mungu.
Ndio.
Sababu Mungu, hata juzi ndugu Eritia alituambia kwamba hakuna siku sauti ya Mungu itakuambia kwamba wewe ndio divorce. Hakuna siku Mungu ataongea na wewe kukuambia kwamba divorce, divorce. Ama fanya hivi vibaya. Sauti ya Mungu tu itakuwa inakuja ya kukuongoza katika vitu vizuri.
So hiyo ilikuwa ni by the way. So jambo lingine nitaka kuuliza mchungaji,
Ndio.
kwa nini wanandoa wengi ama watu wanandoa wengi wanapoinuliwa katika ndoa tuseme wanapoinuliwa katika ndoa baraka wanasahau baraka katika ndoa, yani katika maisha. Wakati Mungu anawabariki na anawainua na wao wanasahau zaidi. Kwa nini? Wamekuwa wanandoa, wamefanya maisha pamoja, wamepanda, wamefika mahali kuzuri ambao wanaweza kufanya maisha, lakini wanafika mahali wanajisahau na hawatamtambua tena Mungu katika ile.
Yeah.
Hata kama mtu unakuta kwamba anaona kwamba hata ile ndoa iko ndani haiko Mungu ndo alimweka kwa ile ndoa. Ama yule mke ulimuoa unaona kwamba huyu mke sio Mungu alinipatia, ni wrong choice. Unaona, unataka kufanya choice yako. Ama huyu mume sio ndio Mungu alinipatia, nataka kufanya choice yangu. Sababu baada ya kubarikiwa. Kwa nini huwa inatokea kwenye mandoa sana?
Haitokei kwenye mandoa.
Kwa sababu mchungaji, kwa sababu tumeona ndoa nyingi, ndio nilikuwa namalizia hiyo swali vizuri.
Sijamaliza kuongea. Okay. Yeah.
Sababu tumeona kwamba ndoa nyingi, ukiangalia background za ndoa nyingi, wakati walikuwa na mahali nzito ama mahali za umaskini hawakuachanaga sana. Lakini wakati wanafanyikiwa, ndoa zinapanda vizuri, maisha inakuwa, wakati wanataka kuenjoy ndio unakuta vituko na vitu vinatokea. Kwa nini?
Ya, sisemi kama ni katika hali ya ndoa pekee, ni katika hali zote za maisha.
Za maisha. Ndio.
Mwanadamu tabia zake zingine tunazijua wakati maisha yake yanabadilika.
Okay.
Kuna wale watu wanakuwa wanampenda Mungu wakati wako katika shida, kwa sababu hakuna njia lingine wanaweza kulifanya isipokuwa kumkimbilia Mungu. Na Mungu anajua, na Mungu anawajua. Na kwa nini Mungu anawabariki? Anawapatia nafasi ya kuweza kumrudilia. Sio ya kwamba Mungu ni mjinga, sio ya kwamba Mungu hajui. Mungu anajua tabia zao, anajua nia zao, anajua intention zao. Lakini Mungu anawapatia kibali, nafasi na fursa ya kuweza kujirekebisha. Na hiyo tunafurahi sana kama Wakristo. Mtu utamjua tabia wakati anakuwa katika hali kama hiyo. Anajua hakutegemei chochote. Anajua Mungu amembariki hali ya kimwili, ya kipesa, ya kimaisha. Na hivyo ni vitu vya kawaida. Na unakutana wakati mwingine sio tu wana divorce, wanakuwa na kiburi, wanakuwa wenye jeuri, wanakuwa wanajibia watu jinsi wanapenda. Wewe utamueleza nini? Kwa sababu nini yenyewe uko nayo yeye hana. Na nini utampea na nini anatarajia kutoka kwako? Mtu mwenye heshima na mwenye adabu, awe na milioni, awe na zero, anabaki kuwa na heshima. Ukimwona huyo mtu yuko na heshima wakati hana kitu mfukoni, na heshima zinapunguka wakati anakuwa na kitu, hakuwa na heshima, alikuwa anafanya unafiki. Mwenye heshima hazitapunguka haijapokuwa hali yenyewe Mungu atamweka ndani. Sio pesa inamfanya anakosa heshima. Hakuwa na heshima. Pesa inampatia kibali ya kukosa heshima. Pesa inampatia kibali ya kukosa heshima. Sasa usiseme ya kwamba amebadilika juu ya pesa. Hapana. Ndiyo tabia yake, ndiyo jinsi alivyo. Shida ni ya kwamba ulikuwa hujajua kwa sababu alikuwa hajapata nafasi ya kujitokeza jinsi alivyo. Mtu mwenye heshima anabaki na heshima. Mtu mnyenyekevu anabaki mnyenyekevu. Haijalishi hiyo kiwango yenyewe unazungumzia kuinuliwa, kwa sababu kuinuliwa ni Mungu. Kuinuliwa ni mbele zake macho Mungu. Unaweza kuwa na pesa na hujainuliwa na Mungu. Sio watu wote wenye kuwa watajiri waliinuliwa na Mungu. Hata shetani huwainua wengine. Ya. Sasa tusikuje kusema ya kwamba Mungu akimuinua, si Mungu akimuinua. Wakati hali yake ya maisha inabadilika, tunaona ya kwamba maisha yake naye inabadilika, tabia yake inajitokeza hadharani, hawezi tena kuificha kwa sababu hakuna kitu anatarajia kutoka kwako.
Alikuwa anajiweka mnyenyekevu, mwenye adabu, mwenye heshima, kwa sababu alikuwa anajua akifanya vingine itakuwa shida, na hiyo shida itatoka wapi? Hauwezi kumfanyizia kile ulitaka kumfanyia. Sasa saa hii anishapata kile alikuwa anatafuta. Sasa anakuhitaji kwa nini? Anakuhitaji kwa nini? Na heshima kwa nini? Atakujibia jinsi anataka, atatenda jinsi anataka, kwa sababu anyway hakuhitaji. Anaweza kuishi bila wewe. Na hiyo ni hali tunaiona katika maisha ya wanadamu.
Oh yes.
Ni tumuombe Mungu atusaidie.
Kabisa.
Ndiyo, mtumishi wa Mungu.
Asante sana, asante sana.
Yeah.
Yeah, asante sana. So swali lingine mchungaji ambalo unaweza kujibu haraka haraka tukikimbia ni je, mwenye haki wa Mungu anaweza kujaribiwa hasa katika ndoa?
Ndiyo.
Je, tunakuwa na watu ambao ni walokole, wachungaji, wainjilisti, sijui wakuhani na wengine na wengine ambao wanajiita mitume. Je, wanaweza kujaribiwa nao katika mandoa? Kwa sababu maybe kuna mtu anaweza kusema mimi nimeokoka, mimi niko sawa, hiyo divorce ama kitu ingine ikuje sio kwetu sisi, hapana.
Yeah, jibu
Inakuja kwa wale wenye hawamkubali Mungu. Je, wale ambao wamemkubali Mungu ama wale ambao wanafanya kazi za Mungu, je, wanaweza kufika mwa hii kipindi pia?
asante, swali nzuri. Wale wenyewe wanajaribiwa zaidi kuliko kiwango chote cha maisha ni wale wenye kumcha Mungu, kwa sababu ndio maandiko.
Okay. Wow.
Zaidi wale wenye kumcha Mungu ndio watajaribiwa sana zaidi.
Wow.
Na sijui ni mafundisho gani watu walipokea kwamba wakimcha Mungu ndio mambo yanakuwa mazuri.
Shwari.
Hapana.
Okay.
Yesu wakati alijazwa na Roho Mtakatifu alienda wapi?
Nenda.
Baada ya kufanya mafungo ya siku 40 alienda wapi? Nyikani.
Alipelekwa nyikani, alienda nyikani.
Jambo la kwanza lilitokea ni nini?
Shetani akamtokea pale.
Tunafikiria kwanza tukimaliza mafungo tunakuwa na nguvu, Mungu ametusikia.
Geuza jiwe mkate.
Kitu ya kwanza tunajua victory.
No.
Hatumjui Mungu. Kitu ya kwanza tunajua ni jaribu.
Jaribu.
Baada ya jaribu, nafikiria ukisoma maandiko na maneno ya Mungu, Mungu alimwacha akajaribiwa mpaka wakati shetani alimaliza jaribu zote.
Alifungua mlango.
Maandiko yanasema ndiye malaika akaja kumpa nguvu.
Kumtia nguvu.
Kwa nini Mungu aliruhusu shetani aendelee? Hakupendelea malaika akuja amsaidie. Sasa wewe mpendwa, kama mfuasi wa Yesu Kristo, jua ya kwamba Mungu hatatuma malaika kukusaidia.
Haleluya. As long as umalize kwanza.
Inabidi upitie hicho kipimo.
Wow. Wow. Wow.
Na ni wakati unamaliza hicho kipimo, malaika wa Mungu atakujia.
Unakuja sasa kutia nguvu.
Na tuliona wakati alitoka nyikani, alianza injili mpaka kifo, mpaka kifo.
Powerful. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Ya. Na ni hapo tunapaswa kujua kama Wakristo tunabidi tujaribiwe.
Yes.
Wakristo ndio wanajaribiwa sana katika ndoa.
Kabisa.
Ndio nakutana na wale wote wenyewe walikukataa kitambo, wanakuja.
Ndo wanakuja. Ndo wanaanza kurudia sasa.
Wanasema asikuwa najua kama uko serious hivi. Hawakuwa wanajua kama niko serious. Yesu atusaidie.
Atusaidie kabisa mchungaji. Yo yo yo. Kumbe unaweza fanya ndoa nzuri. Ndio wakati sasa wanaanza kukuja sasa.
Ndio.
Hey, kumbe unaweza fanya mke mzuri, kumbe unaweza fanya mume mzuri.
Ndio.
Sikuwa najua kama unaweza kuwa mume mzuri. Sikuwa najua kama unaweza.
Wanaanza kuangalia maisha yao na maisha ya mke wako. Na mke wako hajui hata.
Na ndio wale sasa wanaingia katika ndoa na kuanza kuzipiganisha sasa.
Na hiyo ni shida inakuwa na Wakristo. Alipata wachumba watano, anaanza kukompea mabibi hao wachumba. Wananizidia na nini? Inakuwa nini? Wengine wanaleta shida nyumbani. Jua kusema ule aliwahi kunipenda amenunulia mke wake hivi.
Gari. Yo.
Mungu atusaidie.
Yo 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 yo.
Mungu atusaidie.
Yesu. Yesu tusamehe Baba. Tusamehe kabisa, tusaidie.
Yule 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 haitakikani.
Oh yeah.
Wewe ni wewe na mume wako na gisi Mungu anawajalia.
Basi kabisa.
Mwingine anaweza kuwa wakati wa kuvuna na wewe uko wakati wa kupanda.
Wa kupanda, mwingine kupalilia.
Sasa inabidi uangalie wewe uko katika wakati gani. Usitaki kujilinganisha na mwenzio, hapana. Na hiyo inakuwa inaleta shida katika ndoa nyingi. Mungu atusaidie. Na ubaya ni nini? Internet. Internet.
Inaharibu.
Social media.
Inaharibu.
Zamani ilikuwa ni ukimuona ndio unasema yuko angali. Saizi eko kwa kilomita 8,000 unachukua tu simu unamuona, na gisi mnajua kuzifanya mapicha hapo kwa mitandao wanaita. Yesu atusaidie. Unamuona kila wakati. Na kila wakati unaumizwa, na kila wakati unaumia kindani ndani. Nani kutuma kwenda kuona hizo picha?
Za kina ex na wengine.
Unazifuata iko na nini?
Oh Yesu. Oh Yesu.
Wakati unajua ya kwamba huwezi kuvumilia na utaumilia kindani ndani, acha kuzifuata.
Yes.
Ndio maana unakutana wengine wanakosa kuwa happy in their marriage kwa sababu maisha wanayo sio maisha yenyewe inatakikana kwa maisha yao. Wanajiletea vitu ndani ya ndoa zao na inawaletea shida. Mungu aturehemu na Mungu atusaidie. Social media ni nzuri, lakini ina vituko. Tusiweze kuanguka katika mitego ya social media.
Yo. Yaani kiufupi mtazamaji ni kwamba hata kama uko mlokole wa hali gani, utapata jaribu tu. Na jaribu litakukujia halichague. Mchungaji ametuambia kwamba kwanza yule ambaye amekuwa mlokole, yule ambaye amemkubali Kristo ndiye linakujia pale.
Basi yeye ni mlokole kushinda Ibrahimu.
Mimi nashangaa sasa.
Ni mlokole kushinda Isaka.
Wakina Ana wote.
Isaka mke wake anakuwa hazai.
Tasa.
Sasa makosa gani Isaka aliifanya?
Ana anashinda kuomba kila siku, bado anashindwa kupata mtoto. Mpaka wakati anatambua uwepo presence ya Mungu na anasema, nitakutolea huyu, nikipata huyu nitakupatia wewe.
Ndio.
Mungu anamwambia, that's what I wanted.
Yeah.
So tunapaswa kujua lengo la Mungu na purpose.
Mungu atusaidie.
So yeah, kweli mchungaji, Mungu atusaidie. Mbo jambo lingine nilikuwa nataka kuuliza hivi mchungaji, je, twaweza kufanya nini kama wanandoa kwa kuyashinda haya yote?
Ndio.
Sasa sisi wanandoa tunaweza kufanya nini ili tuweze kushinda haya yote?
Turudi kwenye msingi.
Ndio.
Na msingi ni Mungu na neno lake.
Ni Mungu. So constitution yetu kama wanandoa tutembee na Biblia ndo msingi.
Kabisa. Tuendelee katika maandiko na tuwaambie wachungaji, watumishi wa Mungu waendelee kufanya masemina, waendelee kukumbusha ndoa jinsi inavyotakikana kuishi, kwa sababu ni ya lazima kukumbushana, ni ya lazima kuhimizana, ni ya lazima kushauriana, kwa sababu nyakati tunazoziishi sio nyakati nzuri, ni nyakati zenye jaribu zinaenda kuwa tena nyingi. Basi inabidi watumishi wa Mungu, watu wa Mungu nao wasikome katika maombi, katika kumcha Mungu na katika kumpendeza Mungu.
Kabisa.
Na hapo ndoa zao zitakuwa katika hali ya kuponywa na katika hali ya kuepuka ajali nyingi.
Yo, Yesu. Yo, yo, yo. Natumai mtazamaji huko napata vitu vizuri kabisa. Tutakusomea comment, tunaona comment, endelea tu kucomment, endelea kucomment hapo chini, tutakusomea mbele tukienda kumaliza. Tunamaliza hizi swali, swali ya bado mbili za mwisho kabisa, tunakusomea comment na tunafunga. So kumbuka tuko pamoja nawe. Tulisema ikiwa unaweza penda kupiga simu, unaweza kupiga simu na mchungaji anaweza kukujibia. Nambari yetu ya simu kama kawaida iko pale 2048694460. So unaweza kupiga hiyo namba ya simu kabisa direct kwa WhatsApp na mahali pengine, piga, mchungaji atakujibia ukiwa na swali lako ambalo unaweza kumuuliza. So asante sana, tunashukuru wote ambao mnaendelea. Please unaweza kulike video hii, like, piga like kwa wingi sana, piga like kwa wingi, kwa wingi, kwa wingi, na pia ushare hii video. Nataka ushare hii video. Haya mafundisho ambayo tunayafanya ni mafundisho yanakwenda kuokoa jamaa, yanakwenda kuokoa ndoa. Ikiwa wewe umekuwa katika, tulikuambia tuko bado kwenye kipindi cha ndoa, tuko katika kitabu cha Wakorinto still.
Bado hii yote ni kipindi cha ndoa, tuko ndani, na lengo kubwa letu la kuwa hapa every Thursday ni kwa kutaka kuangalia namna gani tunaweza kuwa tunasaidia maswali ambayo yamekuwa mazito, maswali ambayo yamekuwa sugu, ambayo tunataka tuokoe. Sio kumaanisha kwamba hatuna la kufanya, lakini tunataka kuokoa na sisi.
Ndio. Ndio.
Tusaidie. Tukifika kwenye lango siku moja tuulizwe uliokoa nini? Tuliokoa jamii fulani, jamii ambayo ilikuwa imeenda kubomoka, imeponywa. Unaona? Na tunataka wakati ambapo unapata ukipata kuponywa na mafundisho haya ya mchungaji, tuma hata ujumbe, ambia mchungaji nimeshukuru sana, kweli umeokoa ndoa yangu. Tusiwe watu wa kukula tumeze na tusahau. Lazima tushukuru, turudie Shilo pia. Kama Hana alipopata alirudia Shilo. So ukijipata kwamba mahubiri, mafundisho haya, mafunzo haya yamekugusa, rudia Shilo, enda sema asante mchungaji, yale mambo nilikuwa nataka kutoka kwenye ndoa, lakini niliposikia maneno yako yalinibadilisha. So najua utakwenda kubadilika. Swali letu liko hivi mchungaji, swali langu la pili mwisho linazungumzia hivi. Ni kweli tabia zaweza kuonekana mwisho?
Ndio.
Nini inaweza kufanya kwamba tabia zionekane mwisho?
Tabia zinaweza kuonekana mwisho, na wakati mtu anasema tabia zinaonekana mwisho, anamaanisha ni tabia mbaya.
Tabia mbaya.
Kwa sababu nzuri hawazisemi.
D'accord.
Kama zilikuweko hapo mwanzo zinaendelea kuwa mpaka mwisho. Hata asema tabia zinaonekana. Wakati anasema tabia zinaonekana, ni ya kwamba ni yale mambo yenyewe yapendelei, mambo ya kutarajia.
Zile mbaya, mabaya. Oh. Okay.
Ya, ndiyo zinaweza kuonekana mwisho. Wakati mwingine mtu anasema nimevumilia, nimeteseka sana, sasa siwezi enda kaburini na haya mambo. Anajitoa. Nimewahi kuona watu wana watoto, wana wajukuu, kisha wanasema tunaachana. Na mnajiuliza wanaachana aje?
Vitu za haya sana. Vitu za haya kabisa.
Ni mmoja anasema basi sitaingia kwenye udongo na hili jambo, basi hata siku moja inanibakilia kwa maisha, acha nijifungue. Anajitoa na anatoa hiyo hali nje. Ya. Na hapo tunaona ya kwamba yote inazungukwa na neno la Mungu. Kwa wale hawamjui Mungu, wako tayari kufanya yale yote. Mila inawaruhusu, desturi inawaruhusu, tradition inawaruhusu, mazingira inawaruhusu, sheria inawaruhusu.
Inawaruhusu.
Yani wanaweza kufanya lolote. Lakini wakati mtu anajua ana Mungu, atafanya yale Mungu anamruhusu kuyafanya. Na wakati wote tunajua yale Mungu anamruhusu kufanya mwanadamu ni mema, hata kama itaonekana mbaya mbele ya watu, lakini mbele zake Mungu, wakati tunajua ni kitu chema, ni ya faida, kwa sababu hiyo tabia itatupeleka mbinguni, haitatupeleka jehanamu. Basi wakati za mwisho ndiyo tabia zaweza kujitokeza, kwa sababu mtu anasema nimeshindwa kuendelea, nimeshindwa kuvumilia, basi hiyo tabia itoke. Ama nimevumilia sana, nimechoka, sasa nimefikia kiwango sitaendelea tena kuvumilia.
Huruma sana.
Ndio.
Na mwisho wake repercussion ni mbaya tu. Sababu mtu akishasema sitaendelea kuvumilia, lazima ikuwe result mzuri ama mbaya.
Wakati mwingine ni katika njia nzuri, sitaendelea kuvumilia haya mateso, sitaendelea kuvumilia huyu unafiki ninaufanya, sitaendelea kuvumilia hii tabia mbaya ninayemfichia, sitaendelea kuvumilia hii mateso ninayapata. Uko na mume kila siku anakuja analewa, anapiga mke. Hey, unataka paka akufe ndio utoke kwa huyo nyumba? Unaepuka, unatoka. Yeah.
Kwa uzuri.
Watu wanakuwa separate kwa uzuri tu, afanye maisha yake asikuje kukua.
Ndio.
Yeah. Ndio.
Wow.
Hali ziko nyingi ya Mungu atusaidie. Hatuwezi kujua yale yanapitika ndani ya nyumba, lakini tunajua ya kwamba kuna mambo yanatendeka na inafanya mwishowe mtu anasema sitavumilia ama sitaendelea tena kuteseka. Ndio.
Okay, asante sana. Tunashukuru sana. Tulisema ni kitabu cha Ayubu ndio tuko tunasoma pale. Leo ndio tumekaa katika kitabu cha Ayubu na ndio mchungaji alituonyesha Yaani kuna vitu vingi unaweza ukisoma hiyo historia utapata kwamba hata wewe kama Ayubu, ndio Ayubu ambaye alikuwa mkamilifu, ambaye Mungu amemtambua kama mkamilifu kwenye ardhi hii, lakini akajaribiwa. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Who are you? Wewe ni nani? Simple man kama wewe utakosa kujaribiwa namna gani? Na jaribu huja kwa wale ambao wako kama vile wanasema dhahabu hupimwa na moto.
Yes.
So moto ndio inafanya wajue kama ni really gold ama sio really gold. Na moto ndio hiyo tunasema.
Yo.
So jambo lingine ningependa kusema, mchungaji, kusema hivi. Kuna hii kitu kinaendelea katika maisha ya wanadamu.
Ndio.
Acha niulize hili swali kwa mwisho. Kuna video fulani mtazamaji ambayo tulikuwa tunaifuata ya Pastor Josue kutoka hapo Ottawa, ambapo alikuwa anafunza kuhusu divorce na madhara yake kwa watoto, vitu kama hiyo, namna gani watoto wanaumia kwa ajili ya divorce yenu wazazi. Na akasema kwamba ni lazima uombe kukufa kuliko kudivorce. Akasema lazima mtu akufe kuliko kubakia hai ukiwa umedivorce, kwa sababu kuna vitu fulani vitakusumbua. Wakati utaona ule mtu ataposti kafoto kana kuumiza, wakati unaona ule mtu kwa sura akiendelea kinakuumiza. So akawa explain, ukitaka kujua utaweza fuata hizo video ziko kwenye YouTube, unaweza kwenda pale utazifata, na mengi na mengi mafundisho kuhusu ndoa na divorce ziko. Sasa mchungaji, nilikuwa nauliza swali langu hivi, kwa nini haswa watu wanapofanya divorce huwa hawapendi kuitisha watu wengine wakuje washerekee divorce zao? Kwa sababu wanapofanya ndoa wanaitisha watu, wana invitation na manini, wanafanya vitu vikubwa, malue, wana masale na mengine. Sasa ni nini unajua wakati watu wanataka wanafanya wako katika njia ya divorce, hawataki watu wahusike katika mambo yao na wala hawataki kuambia watu katika decision zao za divorce.
Asante.
Ndio.
Swali nzuri na linastahili kujibiwa kama inavyofaa.
Ndio mchungaji. Ndio mchungaji.
Jambo la kwanza, wakati wanawaalika kwa wedding, hawawaaliki kwa love. Wanawaalika kwa wedding.
Kuja kukula tu.
Yeah, kwa sababu love inapitika between the two people.
Hawazunguki.
And then when they see that they can get to a stage of getting married, ndio wana invite people. Hapo ndio families are involved. Lakini lenye limewakusanisha wanasema ni love. So ni mambo wamedecide wawili. Na hiyo katika hiyo mambo hawa invite, wanakuwaga wawili.
Wao wawili tu.
Yeah.
Yes.
Na hapo kukikuwa na shida,
Wataitatua.
wanakutana tena wawili kwa kuitatua.
Ndio.
Hawawaiti kwa sababu nyinyi mnaitwa kwa karamu.
Peke yake.
Sasa hii ingine si karamu, hii ingine ni disaster. Sasa nyinyi mnataka mwaliko kwa disaster, watu wako naenda kuangamia kisha wawalike, na nyinyi mnakuja kuangamia nao.
Si ndio? Si waliwaita mchungaji, waliwaita wakati wa kukuja kusherehekea. Sasa muangamie tena nyinyi wote.
Wanasema hapana, tunataka kuwaita katika hali nzuri, hii hali hamstahili.
Hamstahili kuingia ndani. Wow.
Jambo la pili ni ya kwamba ni aibu.
Ni aibu da.
Ni aibu.
Yes.
Mwimbaji mmoja amesema dhamiri polisi
Zamiri ni polisi ndio.
anakuhukumu na hakuna mtu pembeni yako.
Kabisa.
Ya. Na wakati anafanya hivyo anahakikisha ya kwamba amekurudisha hapo mwanzoni katika hali ya maumbile, katika hali ya wewe na Mungu wako. Na wakati unajipata wewe mwenyewe umeshajua ya kwamba si jambo nzuri ninaenda kulifanya, utaalika wa nani?
Hakuna kabisa. Haya.
Ya. Anakustaki mwenyewe dhamiri wako. Ya. Na hiyo ndio maana unaona visababu vinafanya watu wanashindwa.
Wengine wanaikala sasa ndani mu manyumba tu wasitoke.
Na hapo jambo la tatu, wanarudi kwa msingi wa ndoa.
Bibi ndoa sasa ndio.
Kwa sababu tulisema msingi wa ndoa ni mambo haya mawili, decision na choice.
Mawili. Na choice.
Katika hiyo hali amefanya choice yake na amechukua decision yake na hata kuhusisha.
Decision yake.
Na ndio wakati tunawaambia, wakati unafanya ndoa, hapo ndio kwa unapata kuanzia. Kwa nini unaifanya wakati unaivunja?
Hiyo ndio swali sasa. Hiyo ndio swali.
Wakati hawakuifanya wakati wameianza, mara mingi wanaifanya wakati wanaivunja.
Wanaivunja. Wow.
Na ndio shida.
Wow.
Mungu atusaidie.
Wow. Tumesema ikiwa utakuwa na swali unaweza kupiga simu na tunaweza kuchukua kwa swali. Aseme yes. Hiyo point pastor, unaweza rudia pale vizuri. Wakati kuna point umeongea hapa, nimesikia kananijenga sana. Decision na choice.
Wakati wa kuifanya hapo mwanzoni kwa kusema uingie katika ndoa, unaifanya kwa kutoka.
Wow. Hapo ni
Na ndio hasara. Kwa sababu ingekusaidia wakati ungeifanya hapo mwanzoni, hautatoka. Ni kwa sababu kuifanya hapo mwanzoni ndio unatoka nayo. Kwa sababu hiyo ndio msingi wa ndoa. Hatuna mengine tunaweza kuyasema. Mungu atusaidie sana.
Mungu atusaidie kabisa. Hey! Nafikiri hapa tumetunza. Ile ilikuwa na baki ni kutunza. Kuna baki swali limoja la mwisho sasa ile bandage tunaitaga bandage ya kukava sasa kidonda. Mchungaji, swali ni hii.